Kristo ni maisha.
Christianity is a lifestyle.
Yesu akishaingia ndani yako, hakuna pepo wala jini wala mzimu wala giza wala uchawi
When Jesus is in you, there is no demon or any devil or any jinn or darkness or witchcraft
unastahili kukaa ndani yako.
that will ever be in you.
Praise God. Praise God. Unasikia chongea?
Do you hear me?
Unasikia chongea?
Do you hear me?
Kwa ukisikia mtu Mkristo
When you hear someone is a Christian
akasema narogwa,
and then they have been witchcraft, she is not a Christian yet.
bado hajawa Mkristo. Ukiwa Mkristo hawezi kuponya mgonjwa, atoe pepo, bado hajawa Mkristo.
When you're a Christian, when you're a Christian you can't even cast out demons, you're not a Christian yet.
Praise God.
Praise God.
Yesu akiingia ndani, akishaingia ndani yako, mambo yanabadilika.
When Jesus is in you, when he comes into you, everything changes.
Unaamuru mambo yanatokea.
There are things that changes.
Oh my goodness. Namna ya kuongea inabadilika.
Even how to talk changes.
Ndani yako unasikia uhai.
In you, you feel life.
Maana anasema mimi ni njia, kweli na uzima. Kweli nakaa ndani yako.
Life, truth stays in you.
Uzima unakaa ndani yako.
Life stays in you.
Na unajua njia. Praise God. Inua mkono wako jisema Bwana Yesu.
Put your hand up and say, Jesus, Jesus, I want you to be in me.
Bwana Yesu, nahitaji ukae ndani yangu. Nahitaji ukae ndani yangu.
I want you to live in me.
Nahitaji ukae ndani yangu.
I want you to live in me.
Nahitaji ukae ndani yangu.
I want you to live in me.
Nahitaji ukae ndani yangu. Ukae ndani yangu. Ukae ndani yangu.
You live in me.
Ukae ndani yangu.
Live in me.
Ukae ndani yangu.
Live in me.
Ukae ndani yangu.
Live in me.
There is a life of Christ.
Kuna maisha ya Kristo.
There was a life of Christ.
Kulikuwa na maisha ya Kristo.
And there is a life of Christ. There was a life of Christ.
Kulikuwa na maisha ya Kristo
And there is a life of Christ.
na kuna maisha ya Kristo.
Praise God. Jesus is the same
Yesu ni yule yule
yesterday, today, and forever.
jana, leo na milele.
Praise God. Yesu ni yule yule jana, leo na daima.
Jesus is the same yesterday, today, and forever.
Amen. Tofauti, Yesu yule alikuwa anatembea Jerusalem, amehamisha makazi.
The difference, the Jesus of Jerusalem has changed destination.
Ametoka Jerusalem,
And from Jerusalem, he's from Jerusalem,
leo ametoka Jerusalem, amekaa ndani ya Adamu.
he is in Adam.
Amen, come here. Yesu alikuwa Jerusalem, anakaa mji wa Jerusalem, kama vile alitoka Mwanza au Kahama akaja Dar.
Jesus was in Jerusalem, and he was in Jerusalem. It's like Adam comes from Mwanza to Dar.
Ni Adamu yule yule, makazi tofauti.
It's the same Adam, places different.
Yesu yule yule alikuwa Jerusalem, leo amekaa ndani yake.
The same Jesus was in Jerusalem, today is in Adam.
Oh my God. Praise God.
Praise God.
Functionality, utendakazi wake haujabadilika, bado ni yule yule.
How he works has not changed. He's the same, but he's in you.
Akiwa ndani yako anafufua wafu, anaponya wagonjwa, anaponya vipofu.
He raises the dead. He treats people
Akiwa ndani yako bado anafanya kazi ile ile.
when he's in you. He will do the same works.
Praise God. Inua mkono wako jisema Bwana Yesu, leo kaa ndani yangu.
Put your hand up and say, Jesus, please live in me.
Amen.
Nisikilize.
Maisha ya Kristo,
Christianity, Christianity,
maisha ya Kristo, maisha ya Kristo
Christianity,
yalikuwa ni maisha ya maombi.
it was a life of prayer.
Mwambie jirani yako, maisha ya Kristo,
Tell your neighbor, Christianity, Christianity was a life of prayer.
maisha ya Kristo yalikuwa maisha ya kuomba. Sikuwa naelewa. Maisha ya Kristo
Christianity
yalikuwa maisha ya kuomba.
was a life of prayer.
Maisha ya Kristo yalikuwa maisha ya kuomba.
Christianity was a life of prayer.
Kwa Biblia inasema Yesu akawaacha
The Bible says Jesus left them,
akaenda faragani kuomba.
went in private to pray.
Amen.
Amen.
Akajitenga na makutano akaenda kuomba.
He went in private to pray.
Na kuna mahali anasema akawachukua Yakobo, Yohana na Petro.
And the Bible says he took Jacob, John, and Peter.
Amen.
Amen.
Akapanda nao mlimani akaomba, sura ikabadilika.
He went with them up the mountain. He prayed. He transfigured.
Amen.
Amen.
Akabadilika sura.
He transfigured.
Akabadilika sura.
He transfigured.
Alipokwisha badilika,
After the transfiguration,
angalia kiwango cha kuomba. Yesu anaomba.
Jesus is praying.
Read the Bible. Pastor, some pale. It is transfigured.
Baada Na baada ya siku 6 Yesu akawatwaa Petro na Yakobo na Yohana nduguye, akawaleta juu ya mlima mrefu faragani.
Ndio. Akachukua nani nani?
Petro, Yakobo na Yohana.
Alichukua Petro, Yakobo na Yohana.
Na Yohana.
Amen.
Amen.
Kumbuka Yesu alikuwa na wanafunzi 12. Amen. Alikuwa na wanafunzi 10 ngapi?
He had 12 disciples.
12. Lakini akachukua watatu.
But he only took 3.
Amen.
Amen.
Akachukua Petro,
He took Peter,
Yohana na Yakobo.
John, and Jacob.
Akawaleta juu ya mlima mrefu faragani.
Naomba vijana watatu, ndio pastor, ndio na nyinyi. Akawaleta juu ya mlima mrefu sana faragani kama.
Mrefu faragani.
Amen.
Amen.
It means hawa jamaa ametoka nao bondeni huku kama.
He came with them from the valley.
Amen.
Amen.
Akatoka nao bondeni hawa jamaa.
He came from the valley.
Amen.
Amen.
Walikuwa 12.
They were 12.
Akawachukua watatu.
He took 3.
Akapanda nao mlimani.
He went with them up the mountain.
Hapa kuna tofauti. Kuna wale ambao wako chini
There are those who are down the valley and those who are up the mountain.
na kuna ambao wako juu. Hao watatu.
These 3.
Akageuka sura yake mbele yao.
He
It has figured.
transfigured.
Akageuka sura yao mbele yao. Amen.
Amen.
Uso wake.
Uso wake ukang'aa kama jua, mavazi yake yakawa meupe kama nuru.
Sasa sikia.
Listen.
Akabadilika sura yake mbele yao.
He transfigured.
Kuna Yesu wawili.
There's 2 Jesus.
Amen. Kuna Yesu wawili.
There was 2 Jesus.
Ukimuuliza wale walioko chini wakina Bartimayo aliowacha chini wale tisa.
When you ask the other 9, when you ask those 9, amen,
Amen. Wale nane, sorry. Wale tisa aliowacha kwa chini wale tisa na hawa juu wanamjua Yesu tofauti.
those 9 and these 3 have seen different Jesus.
Amen.
Amen.
Alipokuwa chini alikuwa na sura fulani.
When he was down, he had a certain face.
Alipokuja juu kwenye maombi, alipokwisha kuomba nao, sura yake ikabadilika.
When he was up the mountain, when he started praying, the face changed.
Kwa ukimuuliza Peter, unamjua Yesu yupi?
When you ask Peter, which Jesus do you know?
Atakwambia hivi, namjua Yesu juu ya mlima alibadilika sura.
He will tell you, I know Jesus, the one who changed his face.
Ukimuuliza mwingine alikuwa chini, ni Yesu wawili tofauti.
When you ask the other 9, they were different Jesus.
Are you listening?
Are you listening?
Yesu akiwa ndani yako, kama ni prayer, kama we ni mwombaji, amen, ukiwa naomba pamoja naye, jambo moja litatokea.
When you are praying with Jesus, one thing will happen.
Yesu ndani yako atabadilika.
Jesus will change in you.
Amen.
Amen.
Na Yesu akibadilika, kila kitu cha kwako kitabadilika.
Jesus will change. Everything in you will change.
Kuna watu mnamfahamu Yesu anayeponya malaria, anayekupa hela ya kula, anayekupa hela ya kodi.
There are people who know Jesus, the one who heals, the one who heals malaria, who gives you money to eat, who gives you money for rent.
Kumbe kuna Yesu wa kujenga ghorofa.
We know Jesus who builds houses.
Haleluya. Praise God.
Praise God.
Unamjua Yesu anayekupa hela ya kula, akupa kodi, akupa mtumba.
You know Jesus who gives you money to eat, who gives you rent, who gives you.
Kuna Yesu na ile kuna Yesu wa kuokoa kiwete.
There is that one. And we know Jesus.
Praise God. Praise God. There are two Jesus.
There is two Jesus.
Sijajua wewe unamfahamu Yesu yupi?
I don't know you. Which Jesus do you know?
Unamjua Yesu gani?
Which Jesus do you know?
Yesu wa bondeni kabla ya maombi, au Yesu wa mlimani?
Jesus of the valley, before prayers, or Jesus up the mountain?
Praise God.
Praise God.
Nahitaji mtu ajifunze kitu hapa.
I want someone to learn something.
Sijui unamjua Yesu yupi?
I don't know which Jesus you know.
Yesu wa bondeni au Yesu wa mlimani?
Jesus of the valley or Jesus of the mountain.
Kuna Yesu akiwa ndani yako kila kitu kinabadilika.
There is Jesus. When he's in you, everything changes.
Yes. Wait, wait.
To me.
Walipokuja kuona sura ya Yesu ndo wakafunguliwa macho, wakamwona Elia, wakamwona Musa.
When they came to Jesus' face, then they opened their eyes. They saw Elijah. They saw Moses.
Hawajawahi kumwona Elia wala Musa.
They saw everything.
Baada ya maombi, baada ya maombi Yesu akabadilika, macho akafunguka.
After prayer, after prayer, Jesus changed.
wakamwona Elia, wakamwona Musa.
Eyes open. They saw Elijah. They saw Moses.
Kuna Yesu akiwa ndani yako, biashara inabadilika, ndoa inabadilika, kazi inabadilika, maisha yanabadilika, uzao unabadilika.
Without Jesus, when Jesus is in you, everything will change. Everything will change. Your marriage will change. Your work, your generation will change.
Manda kata zaka banda. Petro yuko na Yesu aombi.
Peter is with Jesus. He prayed.
Alipopanda nao mlimani faraga kwenye maombi, pale pale Yesu akabadilika. Yesu akabadilika.
Jesus changed. Jesus transfigured.
Yesu akabadilika.
Jesus transfigured.
Umemzoea Yesu anayekupa chakula, hela ya kula, hela ya kodi.
You are used to Jesus who gives you food, who gives money for food, rent.
Kuna Yesu.
There is Jesus.
Kuna Yesu. Kuna Yesu.
There is Jesus.
Kuna Yesu.
There is Jesus.
Kuna Yesu.
There is Jesus.
Kuna Yesu wa mlimani anayekuinua ukaona Elia, ukaona Musa.
There is Jesus on the mountain who knows you, who knows Elijah and Moses.
Kuna Yesu atakutoa bondeni.
There is Jesus who will take you from the valley to the mountain.
Punga mkono wako juu.
Put your hand up.
Leo nimekuja kutangaza Yesu. Wiki inayoanza ni ya kuona Yesu aliyebadilika, transfigured Jesus, Yesu aliyebadilika.
This week is with Jesus. We are going to be Jesus who transfigured. Jesus who transfigured.
Punga mkono wako juu.
Put your hand up.
Sema Mwambie jirani yako kuna Yesu.
Tell your neighbor there is Jesus.
Wewe mzoea Yesu wa kupenda chakula, wa kulipia kodi.
There is Jesus. There is Jesus who gives you money to eat, for rent.
Leo anabadilika, anakupandisha, anakupandisha, anakupandisha.
Today is going to change. He will put you up. He will elevate you. He will elevate you.
Kuna Yesu anatoa makampuni, anatoa biashara, analeta connection, analeta kazi ya maana.
There is Jesus who will give you a company, who will give you a connection. He will give you a connection.
Kuna Yesu wa kupeleka China, Japani, Dubai.
And God will take you to China, Dubai.
Kuna
There is Jesus.
My God.
Kijana mmoja jana akawa anasema, mimi sijui maisha magumu, na Yesu ndani yangu, najua kila kitu Yesu anafanya, maisha bora.
Yesterday, he said, I don't know hard life. I have Jesus in me. I know everything will be fine. I'll have a better life.
Anasema naahidi kutoa milioni 100 natoa.
He said to give 100 million for the church.
Why? Ana Yesu. Sio Yesu wa shilingi 10,000 kila siku. Kuna Yesu wa milioni 1, milioni 5, milioni 20, milioni 100. Leo atabadilika.
Amen.
Punga mkono wako juu.
Put your hand up.
Huyu unampokea leo. Anakaa ndani yako. Unapokea leo. Swali langu ni hili. Kwa nini Yesu aliwaacha wengine hawa?
Why did Jesus leave the other 9?
Akachukua watatu.
He took only 3.
Kuna historia sintoisema. Kuna historia ya watatu. Praise God. Kuna historia ya nini? Ya watatu. Yakobo, Yohana na Peter.
He took 3. James, John, and Peter.
Kuna historia yao.
They have a different history.
Kuna historia yao.
They have a different history.
Nilikuwa nasoma kitabu cha Maria, The Book of Mary.
I was reading a book, the book of Kitabu cha Maria, the book of Mary,
Kitabu cha Maria mama yake Yesu.
the book of Virgin Mary.
Najua mmoja kukisoma. Amen. Nilikuwa nasoma kitabu cha nani? Cha Maria.
I was reading a book of Mary
Na nilikuwa nasoma kitabu cha Enoch.
and the book of Enoch.
Nafikisha waambia habari za Enoch, kitabu chake. Amen. Mary akiwa mtoto mdogo,
Mary, when she was young,
Yesu hakuzaliwa kwa Maria hivi hivi. Hapana. Yesu hakuzaliwa kwa Maria hivi hivi.
Jesus wasn't born to Mary just like that.
Sio kwamba alikuwa na bahati
It's not like she was lucky
au alibarikiwa kwa wanawake wote.
or that she was too blessed.
Hiyo sala kwa masali kwa Maria amebarikiwa kwa wanawake wote, si kweli.
That Mary was blessed than all women, it's not true.
Maria akubarikiwa
Mary, not that she was blessed than all women,
kuliko wanawake, alitengeneza mazingira ya kubarikiwa.
he put the environment to be blessed.
You get my point? Maria alitengeneza mazingira ya kubarikiwa.
Mary, he planned the environment of being blessed.
Praise God.
Praise God.
Alikuwa anaweza kufunga
She was able to fast when she was 7.
akiwa mtoto mdogo miaka 7, anafunga naomba.
She was fasting and praying.
Aliandika historia ya kutoa sadaka ya pekee
And she wrote a history. And she gave a different offering.
katika mabinti siku zote za maisha yake.
A special offering. All days. All days of her life.
Alikuwa hajui kama atamzaa Yesu.
She didn't know that she was going to give birth to Jesus.
Yalikuwa ni maisha yake ya kuomba, ya kufunga, ya kumtafuta Mungu.
She didn't know her future. But because of praying and fasting and finding God, God looked at her.
Mungu akaangalia, nami nikatafuta mtu miongoni mwao atakayetengeneza mji.
God saw her and he found someone that will carry Jesus.
Akamwona Maria ndani yake ni mwanamke wa kuomba, wa kufunga.
And he saw Mary in her. She was a woman that was prayerful, who was fasting.
Akasema huyu anaandaa mazingira ya mimi kuingia.
And he said, you, he has the environment of me
Praise God.
Praise God.
Imeandikwa
It's written,
wote waliompokea alifanyaje?
those who received him,
Aliwapa uwezo.
he gave them power.
Wote walio
All those who received him.
kupata uwezo lazima umpokee.
Being given power, you have to receive.
Naeleweka vizuri? Kuna watu wana uwezo wa kupokea.
There are those who can receive.
Usipompokea haingii.
When you don't receive, it doesn't come into you.
Njoo pastor. Njoo pastor. Usipokee. Atapata hii?
Don't receive.
Atapata. Kinga mikono.
He won't get it.
Hapa anapokea.
When he receives,
Kwa hiyo kazi ya kupunga mkono ni nani? Ya kwake. Kwa Maria alikuwa anampokea.
Mary,
Praise God. Mungu akasema hii ndio njia ya kuingilia.
God said this is the way to go in.
Kwa kitabu cha Maria kinaelezea Maria na maisha yake.
In the book of Mary, it says Mary and her life, she prepared the way.
Aliandaa njia. Praise God. Are you listening? Yohana, Biblia inasema mtoto Yohana, mtoto Yohana, mtoto Yohana akakaa nyikani akila nzige na asali mpaka siku ya kutokea kwa wana wa Israeli.
John,
Praise God. Alikaa kwenye majangwa
he stayed in the desert,
akila asali na nzige, maziwa na nzige, anakula nzige huyo Yohana akiomba.
eating honey. He used to pray and just eat honey.
Siku alipotokea dunia ikabadilika.
The day he came out, everything changed.
Praise God. Praise God. Kwa hiyo haikutokea hivi hivi, aliandaa mazingira. Punga mkono wako juu, Bwana Yesu, leo nisaidie.
Help me today.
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 Kila mmoja aliyeokoka hapa,
Everybody who is saved here,
yeyote aliyeokoka,
everybody who is saved,
hata kama alikuwa kibaka,
even if you used to be bad,
hata kama alikuwa kibaka,
even if you used to be a robber,
wewe ni jambazi. Unajua kuna majambazi wanaompenda Mungu, mnajua hiyo? Ha? Ndio Brandina. Huyu Mungu akumuokoa hivi hivi.
God didn't just save her.
Inawezekana kuwa mlevi,
It's possible she was a drunkard.
lakini ndani yake alikuwa na kali fulani kwa kumpenda Mungu fulani.
But in her, she used to love God.
Si ndio? Yaani unashangaa una matukio mengi, lakini una hali fulani ya kumpenda nani?
You might have so many things, but you still love God.
Ile hali ya kumpenda Mungu ile ndio ilikuwa inamvuta Mungu akusogelee.
That thing of loving God is the one that made God come closer to you.
Ndio ilikuwa inamvuta Mungu akusogelee.
God came closer to you.
Akaangalia kuna kitu ndani yako cha kumpenda Mungu, akakuokoa.
He looked at you. He saw something that you love him and he saved you.
Praise God. Wakati ninachongea.
How may I understand?
Praise God. Kwa maisha ya Mungu ni maandalizi.
Life of Jesus is with preparation.
You get my point? Kuna maneno yote naelekea naelewa.
There is somewhere I'm going.
Inua mkono wako sema Bwana Yesu.
Say Jesus.
Leo nahitaji Yesu aingie.
Today I want Jesus to come in.
Yesu aliyebadilika pale mlimani, leo abadilishe maisha yangu.
The Jesus who transfigured in the mountain. I want him to transfigure my life.
Siwezi kuwa sawa sawa kama ilivyokuwa zamani.
I won't be the same like I was before.
Lazima niwe mpya leo.
Today I want to be new.
Imeandikwa, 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 kama ilivyo mbinguni ndivyo tulivyo hapa duniani.
It's written, it's written, it's written. Like he's in heaven, that's how he is in earth.
Eh, Bwana Yesu, leo nabadilika.
Oh Jesus, today I change.
Praise God. Praise God. Wewe Besiri. Ni ajabu sana. Ni ajabu sana. Ni ajabu sana. Nimekuwa kitoka Kigamboni.
He was in Kigamboni.
Nilikuwa nitoka Kigamboni leo. Ni ajabu sana.
He was from Kigamboni.
Kama kuna maisha yana nguvu,
If there is life that is very powerful, it's the life of prayer.
ni maisha ya kuomba. Praise God.
Praise God.
Unapoomba inafanya kazi.
When you pray, it works.
Amen.
Amen.
Maombi yanavuta vitu vya mbali
Prayers, they pull things from afar and bring them closer.
na kuvileta karibu. Praise God. Open the Bible. Kitabu cha Zaburi, the book of Psalm 2 verse 8.
Kitabu cha Zaburi sura ya pili.
Uniombe nami nitakupa mataifa kuwa urithi wako, na miisho ya dunia kuwa milki yako.
Uniombe nami nitakupa mataifa.
You ask me and I'll give you nations.
Amen. Uniombe nami nitakupa.
Pray to me and I'll give you nations.
Kwa ukiomba unapewa.
When you pray, you are given.
Uniombe nami nitakupa mataifa.
When you pray,
Amen. Mungu hampi mtu bure, lazima umuombe.
God doesn't just give you. You have to pray.
Praise God. Uniombe nami nitakupa mataifa kwa urithi wako. Then kitabu cha Zakaria
In the book of Zechariah,
sura 12
verse 12,
Mstari wa 10.
Nami nitawamwagia watu wangu nyumba ya Daudi,
Nami nitawamwagia watu wangu nyumba ya nani?
Na wenyeji wa Yerusalemu
Na wenyeji wa Yerusalemu
roho ya neema na kuomba.
The spirit of prayer, supplication and grace.
Roho ya neema na kuomba.
Nitawamwagia roho,
I'll pour the spirit
roho ya neema na roho ya kuomba.
of grace and supplication.
Kwa hiyo kuomba ni roho, neema ni roho, na hiyo roho inamwagwa na Mungu aliye hai.
Therefore, praying is a spirit. Grace is a spirit. And that spirit is poured by God.
Nami nitamwaga roho ya kuomba, ya kuomba na neema.
And I'll pour the spirit of praying, and grace.
Kama uombi, kuna roho imekuasha.
If you don't pray,
Praise God.
praise God.
Nami nitamwaga roho ya kuomba, ya kuomba na neema.
And I'll pour the spirit of praying, of prayer, and grace.
Ukiona mtu anaomba masaa 3, 4, 5, jua ndani yake mwagwa juu yake sahi.
If you see someone, he's praying 3 hours, 4, 5, just know in them there is a spirit poured in him.
Manda zaka balada shada banda. Praise God. Nami nitamwaga roho ya kwa nyumba ya Daudi na wale wenyeji wa Yerusalemu. Nitamwaga roho ya kuomba na roho ya neema.
He will pour the spirit of prayer and grace.
Ukikutana mtu anayeomba ni muombaji sawa sawa, maisha yake yanabadilika ghafla.
If you hear someone pray, their life changes.
Praise God.
Praise God.
Sema Bwana Yesu, nimwagie roho, nimwagie roho, nimwagie roho, nimwagie roho, nimwagie roho, nimwagie roho ya maombi, nimwagie roho ya maombi, nimwagie roho ya maombi, nimwagie roho ya maombi.
Say Jesus, pour me the spirit. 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 Pour me the spirit of prayer. Pour me the spirit of prayer. Pour me the spirit of prayer. Pour me the spirit of prayer.
Sema Baba, nimwagie roho ya maombi.
Pour me the spirit of prayer.